Watafiti nchini sasa wamevumbua aina mpya ya mtama ambao una uwezo wa kustahimili uvamizi wa ndege na hata ukame. Wakulima wadogo pia wanaweza kutumia aina hii mpya ya mtama kama chakula cha mifugo baada ya kuvuna. Denis Otieno anatueleza mengi katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Katika kaunti ya Machakos, wakulima wanachangamkia aina mpya ya mtama. Zao hilo limefanyiwa utafiti na wanasayansi kutoka shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO katika kituo cha Katumani. Zao hilo linalimbikiziwa sifa tele kwani limedhamiriwa kubadilisha ukulima kwa wakazi wengi hapa ambao kwa sasa wanakabiliwa na changamoto sihaba.
Initially, we had two white varieties, that is Gadam, which is white in color, and Kaman, and also Karim Tamawan. They are white variety, sorghum varieties. Now, for the brown ones, we have Seredo, Serena. But for the brown ones, the issue of birds has been not that much as compared to the white ones.
Aina hii mpya ya mtama kwa jina Smart Sorghum ina rangi nyeupe na ina sifa fulani za kipekee zinazoufanya kuwa bora kuliko mtama wa kawaida. Uwezo wa kuzuia uvamizi ya ndege na kustahimili vipindi vya ukame kwa muda mrefu ni baadhi ya manufaa ya mmea huu.
This one, it is very high. It has much iron and zinc like the rest of the varieties. But the important element in this variety, it is the bird escaping element.
Kwa usaidizi wa taasisi za utafiti wa kilimo na idara husika za serikali, wakulima wengi nchini wameanza kukumbatia ukuzaji wa mtama huu mpya.
Hiyo ya zamani inapendwa sana na ndege, tena the caterpillars walikuwa wanavamia sana tu, so kuharvest yielding inakuwa kidogo sana. Yeah. Lakini ya saa hii, tunashukuru sana kwa sababu ndege hasikuli, no caterpillars na ni drought resistance.
Tumefunzwa jinsi ya kupanda hiyo mbegu au ndio isisikane na mbegu zingine, ndio iwe ni mbegu mzuri kwa mkulima.
Kadhalika, aina hii ya mtama hutumika kwa utengenezaji wa lishe kwa mifugo.
The grain has reached the physiological maturity stage or the dove stage, but the stem is still green, so it means it can be dual purpose. So you can harvest your grain and you remain with the stuffers and you give them to the livestock.
Mtama kwa sasa ni zao la tatu kwa ukubwa la nafaka nchini Kenya baada ya mahindi na ngano, huku uzalishaji ukiwa tani 135,000 kila mwaka. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.